Kula huko huko mnakoishi. Haya, toka. Toka uende. Hatukuachii. Sasa sikiliza. Kuanzia sasa ninakufunga kwa mamlaka niliyopewa. Kuanzia sasa unatakiwa kufunga vilago na kuondoka ndani ya Latifa, abaki yeye na Yesu. Sasa ondoka, ondoka, ondoka. Haya, katika jina la Yesu. Nenda, mwachie, huna mamlaka ya kutawala. Kila nguvu iliyo ndani, kila kifunga alichofungwa Latifa, tunakiapisha na kukifunga. Aya, ondoka, mwachie. Aya, mwachie wewe, mwachie wewe, mwachie wewe. Ulishashindwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Toka! Haga uende. Haga uende. Haga uende. Katika jina la Yesu. Haga uende, rudi huko. Rudi kwa waliokutuma. Rudi kwa waliokutuma. Rudi kwa waliokutuma. Haya, katika jina la Yesu. Haya. Mwachie ufahamu wake. Ufahamu wake unakombolewa. Tunaukomboa ufahamu wa Latifa. Tunamkomboa Latifa kwa damu ya Yesu. Tunamkomboa Latifa kwa damu ya Yesu. Tunaikomboa nafsi yake. Tunaukomboa moyo wake. Tunaukomboa mwili wake. Wewe una kibali. Haya, mwachie. Haya, mwachie. Moto kuchome katika jina la Yesu.
Nilikuwa nikibeba ujauzito mara 10 na sijui tatizo nini.
Ndilo tatizo. Sasa geuka, geuka. Tatizo ni mapepo, unasikia? Sawa eh? Ndio. Sasa hivi wewe ndio ulikuja na Madam Fei? Aha. Najua tumekuwa mbali naye, lakini unapoteaga. Shida nyumbani unakuzuia. Hebu nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, namweka mama huyu mikononi mwako, namfunika na damu ya Yesu. Kuanzia leo, roho ya kubeba mimba zikatoka, tunaiapisha hiyo roho, tunaiapisha hiyo nguvu, na ikamata nguvu ya kuharibu mimba. Umesema katika Israeli hakutakuwa na tasa wala hakutakuwepo kuharibu mimba. Ili ni neno lako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Roho ya kuzaa mapoza na roho ya kuharibu mimba na roho ya kutoa mimba, kuanzia sasa ndani ya hili tumbo, hiyo roho tunaikataa na hiyo roho tunaing'oa na hiyo roho tunaiapisha na kuifunga, tunaikuzimu. Hata kama shetani unajua huu sio wakati wako kukaa kuzimu, lakini tunataka uruhusiwi kukaa ndani yake, uruhusiwi kumtesa katika jina la Yesu. Natamka uzima, natamka ulinzi juu yake, namfunika na damu ya Yesu. Naomba Baba yeye akalindwe na wewe na nyumba yake ikalindwe na wewe, malaika wako wakamlinde, wakalinde nyumba yake katika jina la Yesu. Kila roho zilizokuwa zinakaa ndani yake leo ni mwisho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea roho ya kuzaa sasa katika jina la Yesu. Utakapotunga mimba, Mungu atende muujiza, uzae watoto. Ninaamini iko siku utashuhudia. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mlinzi na wewe ni mwaminifu na unatenda kwa majira yako kupitia jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Namweka mikononi mwako. Mungu msaidie. Wote tuseme amen. Amen. Hebu tuamini Latifa, sawa eh? Sawa eh? Sawa eh? Unaamini mume wako yuko wapi? Yuko nyumbani. Naomba tutapanga tuje tukutembelee, sawa?